Fanya kazi gani hivyo.
Utukufu, glory, glory watu wa Mungu. Hivi nilikuwa mahali pale nimesimama kama tunavyosimama sisi wahudumu. Sasa wakati nimesimama pale nimesikia hali ikiwa tofauti, yaani ni kama upepo wa kisulisuli, lakini sio kisulisuli. Kamepiga ka upepo kamenichoma ndani ya pua, lakini nikaa roho inaniambia tazama huku. Ghafla nilipotazama nikauona huu mkoba aliokuwa nao huyu bibi. Sasa wakati nikitazama nikaona huu mkoba ameufungua ndani, ghafla nikaona wembe. Wembe upo kwenye kasha lake. Sasa baada ya kutazama, alikuwa na wasiwasi kwanza, anaangalia nyuma, pembeni, haoni kama mtu amemtazama, lakini najua Mungu amejibu. Haleluya. Ghafla akawa ameshika huo wembe, ameutoa ndani ya kasha. Kuna dawa humu alikuwa nayo imo humu, anaweka ndani ya wembe. Sasa anafikicha hivi, sasa anaelekeza mahali alipo nabii wetu. Sasa sikujua alikuwa anamaanisha nini. Baada ya kuchukua huo wembe sasa, akawa anauelekeza huku alipo nabii wetu. Baada ya kumwona, nimemwona kwa muda mrefu, lakini ikanibidi kwanza ninyamaze nione kinachoendelea. Amefanya mara ya kwanza, alafu akawa kimya. Akafunga mkoba wake, akatoa kahawa, akala, akakaa kimya. Mara ya pili akafungua tena mkoba wake, lakini leo inaniambia tazama huko huko. Akachukua wembe humu na dawa aliyokuwa nayo akaweka ndani ya wembe pale, akasugua tena, anasugua, anaelekeza alipo nabii wetu. Nikaona hapa kuna kitu kinaendelea, ndo nikaenda hivi, walio wengi wameniona, nikamjulisha mwenyekiti wetu. Baada ya kumweleza mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia sasa hakuna cha kusubiria, ni kunyang'anywa huo mkoba. Na mkoba amemnyang'anya kweli hapa. Kuna dawa huyu.
Mwenyekiti, fungua dawa hii.
Toa.
Fungua mwenyekiti mwenyewe. Toa kila kitu kimoja.
Sogeza huku.
Mwenyekiti eh. Yeye ashiki. Yeye kwanza mkae mtulize man. Yeye si mtumiwa. Sasa unaingiaje kwenye nanili? Acha walioshika watoe kimoja kimoja.
Alichukua huu wembe na dawa hii hapa. Hivi hapa. Naona wembe huu hapa. Na dawa hii hapa. Naona hii hapa. Alikuwa anachukua huu wembe jinsi ulivyo hivi. Jinsi ulivyo hivi. Anafungua namna hii. Anasugua kwa dawa yake. Hivi anaelekeza kwa nani? Kwa nabii namna hii. Kuna nyingine si hapa.
Hizi hapa dawa. Hizi hapa. Mnaona? Mnaona? Ndio jinsi ilivyokuwa. Sasa yeye kama yeye labda ananena atuelezee alikuwa anafanya nini ama anamaanisha nini.
Utukufu. Utukufu.
Nikasemaje? Ngoja nisogee karibu naye nione kipi kinachoendelea. Nikasogea taratibu, akazama kwenye wallet yake, akachukua wembe kama alivyokuwa anaelezea huyu hapa. Alivyochukua hiyo wembe, akachukua hii dawa hii hapa, sio ile tena. Akachukua hii hapa akaiweka, akaanza kupekecha kwenye wembe. Baadaye akapuliza kuelekeza kwa nabii wetu. Ndio nikachukua maamuzi ya moja kwa moja kuchukua huo mkoba. Amina.
Haleluya. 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 Wachawi wapigwe sipigwe. Sasa bibi, subiri. Subiri bibi. Subiri. Nisikilize basi. Nisikilize bibi. Nisikilize bibi. Mimi si ndo nabii. Eh? Sijakushika mimi ujue. Umeshikwa na wahudumu. Si ndio? Na matukio yaliyoko hapa. Si ndio? Matukio ni mengi hapa ambayo amekushika nayo hapa. Sawa? Haya, hii dawa ni ya sasa unajua nini? Shida ni moja. Shida hutaki kusema ukweli. Sawa? Shida hutaki kusema nini? Mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida na wewe. Kosa lako wewe umekamatwa live. Unapekecha dawa unaelekeza kwangu. Na dawa ushahidi hizi hapa. Huu mkoba ni wa kwako sio wa kwako. Hivi vilivyoko ni vya kwako sio vya kwako.
Vya kwangu.
Kabisa.
Ni vya kwangu, sio vya mtu, ni vya kwangu.
Simama, hebu simama, simama. Hebu simama utuelezee vizuri. Ehe, hebu. Elezea kila kitu. Hiki kitu hiki.
Nakata nanasi nikiwa naenda hospitali kule Rubya, nanunua nanasi kule, nakata nanasi na kula. Walikataza kutoa funza kwa vikwasi kwa sababu ya magonjwa. Nilikuwa naliwa funza, wakawa wameniwekea hii sindano wakatoa funza. Nimekaweka leo nakuja, ninakatuka na nikereketa hapa nakohoa. Sasa kuna kachumvi ona, kuna kachumvi. Chumvi nilitoa huko, nachanganya na hii dawa, nafanya hivi. Kakianza kufanya hivi na kachumvi na hivi nakula.
Hii sio chumvi jamani. Sinaona hii sio chumvi. Sikiliza mama, bibi. Unajua sisi umetufanya wenda wazimu. Kwanza wewe si mwaguzi. Jamani, kuna watu wanaomfahamu huyu bibi. Si mwaguzi huyu. Huyu ni mwaguzi wa silini. Yaani sio mwaguzi yule wa. Jamani, semeni ukweli. Mnamfahamu si mwaguzi huyu? Akuangalia jamani, sema ndio kama unamfahamu. Si mwaguzi huyu. Sasa bibi, unatufanya wajinga. Unatuambia funza, funza. Ni wewe milewa hiyo bilevi. Funza zipo siku hizi. Shindano. Sasa hii ulikuwa unatumia ukata nanasi Kagondo, si miaka iliyopita si 20 na ngapi. Sasa kanisani vinatafuta nini? Sasa bibi, shida ni moja. Wewe umeshakamatika kabisa. Dawa zote hizi hapa ushahidi na hiki hapa. Ulichokuwa nakatia wembe.
Hapa si kwa nabii jamani. Yatoroka ogomuka yabatoroka. Okunjo.
Mungu amejibu maombi yangu. Hawezi kukosa kujibu hapo, ninamwomba Mungu aliaje. Acha ajibu.
Utukufu. Utukufu wa Baba Mungu. Basi.
Kwa Yesu, kwa Yesu utukufu.
Wewe sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni wana wa Mungu. Kwa Mungu siku zote hakushindikani kitu chochote kile. Haleluya. Sasa kwa kujiridhisha zaidi, yeye kama yeye mtuhumiwa aje hapa atuelezee alikuwa anamaanisha nini? Ili tuelewe zaidi. Ili tuamini na tuzidi kuamini. Aeleze alikuwa anafanya nini, anamaanisha nini?
Kijine bana. Inja ukoro mukijire bana.
Yeye mwenyewe aje hapa atuelezee. Maana siku zote mtu wa Mungu tumepewa mamlaka kukanyaga hinge na nyoka. Atuelezee, tunahitaji tuelezee kilichokuwa kinaendelea. Yaani watueleze. Watugambire yani kwa anokora tume.
Nyina abantu Ningamba amazima gororo ntashobora omwibara ly'Omukama Katonda tinyina kindi naba ninkora. Nyenda ndakwata enanka, nakwata omukoba, nahurira esimu nenywika, nakwata omukoba kuhurira ekiri nshanga esimu babaki bagikoma. Mbwenu mpurira akantu kabankakeregeka oku nikoko nyaka ntarimu kintu kindi byona nabagambire namazima. Inywe kamuraba mugira muti ndi omurogi, Mwenyezi Mungu niwe alikumanya na nabii niwe alikumanya, nainywe ninywe mulikumanya. Tinyine kindi kyona kwongeza, ningambe binabona omuhyo nabagambira nti kamba nindi omu hospitali nkaza kananasi.
Tumekusikia bibi, sikiliza. Tumekusikia bibi. Je, kuhusu wembe? Wembe ulivyokuwa unaufanya hivi, ulikuwa unamaanisha nini? Wembe kama wembe. Tuelezee zaidi.
Ebyenanke wembe manya kugira oti ebyoche na nimpiga aka kantu irashana koraba
Jua bibi, mahali ulipokanyaga hapa ni mahali pa madhabahu.
naha Mwenyezi Mungu nimanya n'omunsi n'omwiguru naha Mwenyezi Mungu nimbagambira nyo mubazi kuguhuha nti wahulira gunyoke. Ninkugambira amazima kandi abanaguhuha nti omuliro gunyoke omwibara ly'Omukama Mungu.
Haleluya! Utukufu! Utukufu! Naomba tuimbe wimbo huu kwa dakika fupi tu. Tumepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Tumepewa, tumepewa, imeshinda, imeshinda. Yesu imeshinda kwa jina la Yesu.
Acha Mungu ajibu. Mimi kama alinifadhaisha mbele za watu, alafu akose kujibu kwa nini? Nimemwambia Mungu nimesema ataonekana Mungu ameonekana. Yaani anachanganya na watu nyenye mbele za watu. Wewe hapo Mungu nilikuwa namtumikia nini sasa? Acha Mungu aliye.
Shaka tena na mwenye wasiwasi tena.
Wachawi wana mashaka na mimi.
Halo. Hii ni kawaida yetu tu hapa. Kukamatwa mara kwa mara ni kawaida yetu tu hapa. Hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Hata wanaokulogwa kwa kujificha wameshakamatwa na nguvu za Mungu huko mahali walipo. Sema Yesu, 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 Yesu. Hebu ruka kidogo jamani. Ruka kidogo. Ruka tena kidogo.